Mwaka 1985 Henry Mtonga alikuwa wakili wa polisi na mkuu wa usalama katika makao ya rais wa Zambia. Alikuwa na nyumba, magari na mshahara mzuri sana. Tena aliheshimiwa na watu. Hivyo Bwana Mtonga alionekana ana hali nzuri. Lakini kwa ndani kuna kitu alichokuwa anakosa. Hakuwa na raha ya kweli kwa sababu alitamani kumjua Mungu lakini hakufanikiwa.
Nimeanza kujaribu kumjua Mungu tangu miaka mingi iliyopita. Nimelelewa kama Mkristo. Wazazi wangu wenyewe walikuwa Wakristo wenye bidii. Tena imeonekana kwamba wamefanikiwa kuwa na uhusiano wa kipekee na Mungu. Na mimi pia nilitamani kumjua Mungu huyu. Niliambiwa haonekani, lakini kuna watu wanasema wangeweza kukutana naye. Mimi sikuweza.
Bwana Mtonga alibatizwa katika kanisa la Scotland. Kwa sababu alishindwa kumwona Mungu katika kanisa hili, alimtafuta katika makanisa mbalimbali ya Kikristo. Mke wake ni Mkatoliki. Kwa sababu alichukizwa na kanisa hili, hakujaribu kumwona Mungu anayeweza kushirikiana naye pale. Tamaa yake kumwona Mungu iliendelea. Kwa sababu hiyo, Rais Kenneth Kaunda alipomshauri kumwingiza katika dini yake, alikubali kwa furaha. Ameanza majaribio ya dini mbalimbali chini ya ushauri wa Dr. Ranganathan. Katika ibada wanafuata kanuni, kwa mfano jinsi ya kukaa, kupumua na kuimba. Waliabudu sanamu ya Shiva, Mungu tembo, Mungu wa jua, Mungu wa mvua, vile vile sanamu ya Yesu na Maria.
Lakini baada ya mwaka mmoja na nusu nilikuwa sijaridhika bado. Tulipoanza majaribio haya nilitumaini sana kuwa ningalifanikiwa kwa namna hii. Nilidhani nikifanya hivi kwa muda mrefu, polepole ningeliweza kumuona na kumjua Mungu katika maajabu yake. Lakini sikufanikiwa. Na kwa hiyo nilijisikia mnyonge na nilikata tamaa, kwa sababu nilishawishika kuwa hiyo ilikuwa njia bora. Labda nilikosa uwezo wa kujiadilisha mimi mwenyewe au sikujinyima kwa kiasi cha kutosha ili nipate nafuu ya kumjua Mungu. Hii ilinikatisha tamaa zaidi.
Wasiwasi wake ulimfanya aongee na masista wazalendo waliokuwa wanaendesha shule ambapo binti yake alikuwa akisoma. Aliwauliza maswali kwa undani kuhusu imani ya Kikatoliki. Alishangazwa kwa majibu yao mazuri na yaliyo wazi. Alistaajabu kusikia kuwa wao pia wana mashaka katika imani yao. Walimwalika aende kwao ambako wangaliweza kumtoa mashaka ya imani yake. Naye alikubali, na siku moja alikwenda nyumbani kwa masista. Lakini badala ya kujibu maswali yake, walimkaribisha asali nao pamoja.
Basi tulikwenda kwao jioni ile. Tuliingia katika kanisa lao na humo kulikuwa kuna kitu kinafanyika. Mimi na mke wangu tu ndiyo tuliokuwa sio watawa pale. Wengine walikuwa masista tu. Waliniomba nisome somo la maandiko matakatifu. Walimwimbia Mungu, waliimba nyimbo mbalimbali nzuri sana. Na nilijisikia nimempata Mungu. Kilitokea kitu ambacho ninashindwa kukielezea. Na sasa ningependa niweze kuelezea kilikuwa ni nini, lakini ninaogopa ni vigumu sana, isipokuwa sala hii imenijalia heri na raha. Ni mara ya kwanza nilijisikia kuwa na uwepo wa Mungu wakati masista walipokuwa wanaimba. Niliwatazama nikashiriki heri yao, na mwishoni mwa sala zao nilijisikia nimebadilika kabisa. Tangu wakati ule sikuwa tena kama zamani. Maswali yangu yote yalijibiwa katika sala na nyimbo hizo. Nimejisikia kuwa Mungu yu pamoja nami.
Bwana Mtonga alipata amani rohoni mwake. Imani yake mpya kwa Mungu ilimfanya aone kuwa hakutakuwa na matatizo tena. Lakini imani ya Kikristo ndani yake ilikuwa imara kiasi kwamba asingeweza kuvumilia dhuluma yeyote. Kwa hiyo alijisikia kuwa ni wajibu wake kudadisi hata maagizo ya serikali na ya rais mwenyewe.
Sasa nimebadilika kabisa. Tangu wakati ule nilipojiunga katika ibada ya masista, maisha yangu yalipata mwelekeo mpya. Sasa Mungu ndiye msingi wa maisha yangu, na maisha yangu ilibidi yaelekeane na hali hii mpya. Kwa hiyo nilivutwa nibadili matendo yangu ya ndoa, ya kazi na ya kijamii. Na bado ninasikia mabadiliko yanaendelea. Na katika kazi yangu ya ukuu wa polisi nilijisikia kuwa ni kazi yangu kutetea mara kwa mara nia zilizo kinyume cha serikali. Kabla sijapata imani yangu mpya sikuweza kufanya hivyo. Kwa hiyo mara nyingi nilithibitisha na kupinga maagizo ya serikali na rais wa zamani Kenneth Kaunda yasiyo ya haki.
Kwa sababu sasa Henry Mtonga alionyesha heshima na upendo wake kwa kila mtu, na hivyo alidai wote watendewe haki. Zaidi na zaidi alikuwa na upinzani na serikali. Hatimaye amefukuzwa kinyama kazi ya uwakili wa polisi. Kwa muda wa miezi 14 yeye na familia yake wameteseka kwa uchungu.
Basi nimeondolewa katika kazi yangu ya ukuu wa polisi. Tulirudi nyumbani na bado tukamwamini Mungu wetu. Bado nilijisikia yuko nami. Nimepaswa kuvumilia tukio hili ili nijue Mungu ana thamani gani kwangu. Ninasadiki kabisa kwa tukio hili imani yangu imeimarishwa na kukamilishwa. Kwa sababu hadi wakati huu ninafikiri dini haikuwa juu ya mambo mengine. Bado sijaandaa matendo yangu yote kadiri ya imani yangu. Sijakamilika bado. Kwa shughuli za chama, serikali na uongozi, kwa fikra zangu, Mungu alikuwa chini. Naweza kusema hivyo. Tukio hili lilitokea kwa ghafla, lilinivuruga sana na kunifanya nibadilishe mwenendo wangu. Rose, tunamwamini Mungu. Je, anatuambia nini katika tukio hili? Anakuambia nini na ananiambia nini? Tufanye nini? Tushauriwe na mchawi? Tuungane na waasi? Tuungane na wapinzani wa chama? Tufanye nini? Tuanze kuchukia? Lakini tukifikiria juu ya miezi 14 ya taabu, tunasikia muda huo ulikuwa wenye manufaa kabisa kwa maisha yetu ya kiroho. Mara nyingi mke wangu alikuwa analia na watoto wananiuliza, "Baba, nini kitatokea?" Huo ulikuwa wakati mzuri kwangu kwa sababu umenilazimisha niache vyote ili nifahamu vizuri umuhimu wa Mungu maishani mwangu. Ili nimjue, ninapaswa kupoteza vyote. Nilikuwa sijasikitishwa na jambo hilo. Kweli ulikuwa muda mzuri sana.
Mambo ya kisiasa yamebadilika. Serikali ya Rais Kaunda iliangushwa chini na uchaguzi wa vyama vingi uliofanyika kwa amani. Utawala mpya ulimchagua Henry Mtonga kuwa mwenyekiti wa askari magereza. Henry Mtonga anayetaka haki na amani vitawale popote, kweli ni mtu anayestahili kuwaongoza wakuu wa magereza.
Najisikia niko huru kumshauri rais na yeye anaweza kufuata ushauri wangu au la.
Siwezi kumdanganya, sihitaji kusema uongo ili nisifukuzwe kazini. Kazi yangu ni kusaidia. Nimekwisha jifunza kuachishwa mambo mengi.
Geen buitenspel. Young blijft houden. Ja!
Ja, Moreel is dit wel een klop, denk ik. Dat we Nieuw-Zeeland nog een beetje van de bal kunnen houden. Moeten naar de bal. Die
.